Bwana, kwa kwanza leo kibongobongo tuko na mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili Peter Lubango, ambaye kwa sasa bwana anafanya vizuri sana, japo walimwengu na watumishi wa Mungu wamekuwa wakimdisi sana kuhusiana na mavazi yake. Yaani mzee wetu anaonekana anavaa mavazi ambayo ukimwangalia unaweza ukasema kwamba mbona kama ni msanii wa Bongo Flava hivi na vitu kama hivyo. So huyu hapa Peter Lubango anajibu kuhusiana na swala la mavazi yake.
Ni jambo la mtu binafsi kwa sababu kuvaa ni style tofauti, kwa sababu sisi tayari ni vijana ujue, na umri unakimbia, the way umri unavyozidi kwenda kuna vitu unavifikiria kwamba hichi ni sahihi wala sio sahihi. Kwa hiyo pia inategemea na pia uko wapi, ni mazingira gani upo. Mfano nikiamka nyumbani, labda naweza nikavaa kawaida kijaketi kama hichi, kofia, ni kitu cha kawaida. Nikiwa nipo kanisani labda nataka nitupie vitu vingine tofauti, ni kawaida. Ni vile tu watu wamejiwekea kwenye akili yao kwamba mtu fulani anatakiwa avae hivi. Lakini sidhani kwamba inafaa kabisa au Mungu anajali sana mambo kama hayo. Sina uhakika na vitu kama hivyo.
Speaking of kazi zako pia nimeona umefanya kazi na magwiji wakubwa sana wa muziki, akiwepo Malkia Rose Muhando, akiwepo Goodluck Gozbert, nimeona pia umefanya kazi na Barnaba Classic. Na ukiangalia wewe sio msanii mkubwa hivyo, lakini umeweza kufanya kazi na magwiji hawa wakubwa. Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani ama kulikuwa kuna urahisi kiasi gani kuweza kuwapata hawa watu kwa ajili ya kufanya nao collab?
Kwanza Barnaba ni brother, ni rafiki pia, ananisaidia kwa vitu vingi na tuna ukaribu. Lakini pia kipindi hicho nimefanya naye wimbo huo ni kwa sababu alikuwa bado anaweza pia akafanya gospel. Lakini sasa hivi nasikia kwamba amebadilika, sijui imekuwaje. Natamani nimuone sana ili kwamba nimuulize mawili matatu kama ni kweli au vipi. Ya, bado nasikia, sina uhakika. Kwa hiyo haikuwa na ugumu sana kufanya kazi, japokuwa pia hata kama ni rafiki, ni brother, lazima ufuate utaratibu, lazima ulipe, ufanye kila kitu kiende sawa. Pia Goodluck Gozbert, na yeye pia ni kama hivyo, Rose Muhando ni kama hivyo. Ni wakubwa ndio, lakini lazima process uzifuate. Na wenyewe pia wanapenda kazi nzuri, lazima waambie, wa prove kwamba hii ni kazi nzuri tufanye, na wenyewe waweze kukubali. Kwa hiyo ilinichukua kidogo muda, lakini Mungu ni mwema, nimeweza kufanikisha hicho kitu.
Lakini stori za ndani zinasema kwamba mtumishi wa Mungu Peter Lubango alikuwa anatoka kimapenzi na msanii wa Bongo Movie Jenifa Kanumba, lakini kwa sasa bwana wameachana na wana vita kali huko mtandaoni. Sasa tukamuuliza ndugu yetu mtumishi wa Mungu, imekuwaje tena jamani kuingia kwenye mahusiano na malumbano wakati wewe ni mtumishi wa Mungu, na ni kitu ambacho kama hakijakaa poa kwa upande wako, hakijapendeza kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Nafikiri mimi ni kijana, sijaoa, sina mwanamke ambaye nimemweka rasmi kwa watu wote. Kwa hiyo bado sina limit kwamba nisiende huko wala niende huku, hapana. Japokuwa nilikuwa pia nakutana na comment nyingi za watu, bwana inakuwaje Jenifa hivi, mara sijui Muislamu wewe Mkristo itakuwaje? Nilishindwa kujibu hayo mambo kwa sababu sio muongeaji sana wa vitu kama hivi. Lakini kiukweli bado mtu hawezi kunipangia kwamba niende huku au nisiende huku.
Nini ambacho kilifanya mpaka mka break up bana?
Kuna jambo lilitokea na chanzo ilikuwa ni hicho hicho. Mimi kuna birthday ilipita, birthday yake ilipita mwaka juzi, nilijaribu kumwish tu kama kawaida ile, nikamwish pia. Nafikiri na yeye alirespond kwa watu ambao wanamfuatilia vizuri kwenye Insta story yake. Hiyo haikuwa kesi. Mimi niliposti kwa mapenzi yangu binafsi siku kadhaa hapo za nyuma, miezi kama miwili. Nikaandika tu caption ndogo kwamba naoa, si unajua ile. Kwa hiyo nilivyoandika hivyo watu wakawa wamepita nayo. Waambia wakachukua, basi ikaenda kabisa pale, wewe wakaposti nini jamaa sijui vile hivyo, watu wakanitag. Nafikiri ndio ilikuwa chanzo cha ugomvi, maana alikuwa ni mtu ambaye hapendi mambo kama haya. Kwa hiyo alimind sana, alimind sana, uweze amini aliniblock mambo kama hayo. Nikasema sasa mbona nimeblokiwa ndugu yangu? Yeah, nafikiri ndio chanzo kikubwa cha
Kwa kuwa hamkuweza kuyasoti mpaka hivi ambavyo tunazungumza leo.
na mimi sikutaka pia kuyasort kwa sababu mtu labda hawezi kuona kwa sababu amepostiwa labda sehemu, si unajua, afu mind kiasi kwamba aje kuniblock mimi kwa maana ipi sasa labda.
Sawa, vingine makubaliano yenu yalikuwaje? Labda alikuwa anataka mapenzi ya siri kati yenu wawili, hakutaka mahusiano ya ile, yani kwamba kila mtu ajue.
Sasa kaka, mapenzi ya asiri ndiyo yapogo na mapenzi ni asiri ujue, lakini kuna kitu ambacho lazima ukifanye kama mwanaume ujue. Lazima umposti mwanamke wako of course, akiwa na birthday, labda akifanya kitu kizuri ni kawaida. Kwa hiyo sasa mkiwa na mapenzi ambayo mtu anakupangia kwamba usiposti au uposti hichi usiposti hichi, hilo ni tatizo.
Kila mtu ana kiwango chake. Ni kiwango gani kikubwa ambacho cha matumizi ambacho unaona
Ambacho niwe kutoa kwake?
unakumbuka?
Hapana, sikumbuki. Sikumbuki kwa sababu Kuna muda ilikuwa inatokea vitu kama hivyo, dola 500, 600, dola 700 muda mwingine nafikiri. Sina kumbukumbu nzuri. Ita take time kidogo ni kufikiria hilo jambo, ila
In terms of dollar, si unaelewa dola, dolari.
ni kwa sababu pia mara nyingi ni napenda kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo anaweza akaniambia jambo labda nikiwa nje ya nchi. Si unajua ile lazima utumie dola kumtumia.